Sema nikakutana na watu wakinisema ati natafuta cheo kanisani. Kanisa gani naomba kila siku hii?
Natafuta cheo.
Ati natafuta cheo kanisa gani naomba kila siku, natoka nikienda kanisa gani hiyo?
Ukakasirika?
Hapana, juu ulikuwa umeshatufunza.
Eh.
Eh. Alafu ya pili ni ukatuambia tulete wagonjwa, nimekuja na mtoto wa jirani yangu huku. Ni mgonjwa hakuzaliwa hivyo, atembei vizuri, mguu yake imelemaa.
Yuko wapi?
Akapo nyuma, anaitwa Darawesh.
Wagonjwa wote wawekwa hapo, nikipeana damu ya Yesu ninaenda kuona. Ninaenda kuongea na hao wagonjwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Morris, ni wa hapa. Mimi ni wa hapa.
Eh, mwanangu nakujua.
Ninashukuru Mungu kwa madhabahu haya. Kama ingefika mapema ingekuwa mbali.
Kama ningefika mapema.
Mapema. Bwana asifiwe. Niko na watoto tano.
Ehe.
Mmoja alienda kuoleka, wa pili kesha anaenda shule college. Kupitia kwa madhabahu amepata scholarship mbili. Anaenda KLB mbili.
Scholarship.
Bwana asifiwe. Nilikuwa na ng'ombe nyumbani. Kila nikifuga ng'ombe watu wanawacha wanaroga haizai. Inauza na nunua ingine. Sasa hii ilikuwa imezaa watoto watatu, tena ikakataa. Nikipeleka kwa ng'ombe ingine ndume inakuwa mgonjwa. Sasa damu ya Yesu na maji na kitambaa, nimeroga ng'ombe yangu sasa iko na mimba.
What?
Ya tatu.
Ah, ngoja. Ng'ombe iko na mimba.
Ya tatu, nilikuwa hapa Jumapili, dada yangu ambaye ninafuata, mimi ni last born kwetu.
Ehe.
Akaniambia ako na mtoto Saint Mary ameenda kuzaa. Na wanaonekana anaenda kwa operation. Sasa baada ya ibada tutatoka hapo na dada yangu aka hapa. Huwa kwake ni Mahwale. Tukaenda huko tukatukana na huyo mtoto na akitoka hospitali. Akaniambia, "Jomba, nimeona kupasuliwa, afadhali niende nyumbani." Tukafanya tu hapo uganga uganga tu haraka hadharani kwa barabarani. Tukaenda naye nyumbani. Sasa Jumatatu jioni akaenda Nairobi kwa mume wake. Asubuhi Wednesday akaniambia, "Asante njomba, nimeshajifungua vizuri."
Saa yako sawa.
Kwa sawa.
Mwanangu, madhabahu yako ikutetee, ikutetee, ikutetee. Ikutetee na madhabahu yako. Bwana, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Ewe Yesu wangu, ni wewe tu. Ewe Bwana wangu, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Imba Bwana. Oh, ni wewe tu. Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nashukuru kwa kujua madhabahu kwa Jumapili mbili tu. Nilikuwa nikiota ndoto za kimapenzi, ikifika asubuhi sina nguvu, sina chenye naweza fanya.
Lakini nauliza Mungu, kwani hii ni simu inafanya naona hizi vitu za ajabu? Nikasema hapana, kama ni simu nitagawa nibaki bure nione nikiendelea. Ikaendelea. Wakati nilikuja hapa nikachukua siku ya kwanza kitambaa peke yake. Nikarudi siku ya pili nikachukua maji. Nikamwambia Mungu, kama watu wanapeana ushuhuda kwa hii kitambaa na hii maji, naomba ukatende jambo. Wakati nilimeza uzi na hiyo maji, niko na miezi 2 hizo ndoto hazitokei na lala vizuri.
Uliza jirani yako uko na bibi moja na kitambaa.
Testimony ya pili, dada yangu mdogo alikuwa haelewani na mama, kwa sababu mama amemwambia lipa school fees ya mtoto wa dada yangu mdogo. Akasema mimi sikulipa school fees hata na wale ndugu zangu. Wakawa wamekosana, hawezi kurudishana. Mama akaniambia usimuongeleshe, usifanye nini, usimsikize. Nikasema niko na urogi, ni kitambaa na maji. Nilipomeza nilipata dada yangu amejaribu kunitafuta na akaongelesha mama. Nikasema leo hii Jumapili nikirudi hii nakuja na shosho mwenye alizaa mama ambaye analia miguu. Kama Yesu anafanya hii, mbona simponye miguu? Kama hii madhabahu watu wanatembea wanaacha hapo fimbo, mbona yeye asiacha hii fimbo hapa? Na nashukuru hata sijui ulikuwa wapi kuinua, yaani sijui ya madhabahu ilikuwa wapi. Sometimes nakanga tu kwa nyumba nikilia. Nimekuja na shosho, muinue tu atembee tu aache fimbo hapa, asirudi naye nyumbani.
Leo apone, apone.
Amen.
Apone leo.
Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Sosi yuko wapi?
Amekaa pale.
Sosi inua mkono nikuone. Ah, nakuja. Nakuja Sosi.
Ndio huyo yule amefunga kitambaa nyuma ya huyo msichana amefunga kitambaa ya black.
Wakitamba inua Sosi, mtaje jina.
Anaitwa Clementina.
Clementina. Inua mkono juu Clementina.
Huyo tu hapo kando ya huyu msichana wa nini ya ele huyu. Huyu.
Ndolanga luwanga ndabuka Luswahili. Magulu kakhaya emiaka 2. Ekirenje syakhaya, inda yakhaya, lubele nolofimba, lubele lwafimba.
Miaka mingi.
Enjendanga ta, mwana wanje oyo angakula sa munzungu yandevanga. Abana banji babili bayumba esenanga wele tawe, khuranga musiani.
Leo ufunguliwe kwa jina la Yesu mama. Ufunguliwe leo, ufunguliwe leo kwa jina la Yesu Kristo. Patie sadaka sio mama. Mwenye alikuwa hapa anatoa ushuhuda, usimkatishe. Mpe huyu kwanza. Patie huyu kwanza. Wote watatoa ushuhuda. Patie huyu usimkatishe. Atakufa moyo. Na sitaki mtu mmoja, hata kondoo moja sitaki akufe moyo. Maandiko inasema yoyote yule atakayekwaza anayeniamini afungiwe jiwe arushwe kwa mto.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Nancy Nelima, kwetu ni Navakholo. Mimi nashukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa. Jambo ambalo limenileta hapa ni kwa ajili ya ugonjwa. Watoto wangu, kuna watoto wawili, hao watoto wangu wote wanasumbuliwanga na ugonjwa. First born wangu amekuwa na shida ya hernia. Nimetembea naye mtoto hospitali zote, but huyo mtoto kwa maombi ambayo nimetembea, mtoto wangu amefanyiwa operation Naivasha, na nasema ni asante kwa maana Mungu amemuokoa. Lakini mtoto wa pili amekuwa pia ako na shida ya ugonjwa kila mara, anakuwa anaugua malaria, mara homa, mara kifua inajaa. Alafu mimi mwenyewe kichwa kila siku, kichwa inaniumanga tu kila siku, kichwa haitulii. Alafu ndoto mbaya usiku, uniombee pastor.
Sawa, nitakuombea, nitakuombea mama. Ni sawa? Nitakuombea. God bless you. Nitakuombea. I will pray for you. Aliye na ushuhuda, sitaki mahitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ushuhuda. Amen.
Haleluya. Pia mimi nashukuru Mungu kwa maana tangu tukue Matungu vile mmesikia mvua ilituchapia huko. Lakini nashukuru Mungu kwa maana wakati nimerudi msichana wangu tena alikuwa ametoweka, lakini huyo msichana alirudi kulingana na hiyo maombi yenye tulikuwa nayo kwa hiyo siku yenye nilirudi hiyo Jumamosi. Tena nataka kushukuru Mungu.
Alirudi, alikuwa amepotea.
Alikuwa amepotea 3 weeks pastor. Nikamwambia huyo msichana hata simuoni. Wakati nilirudi tu pap na msichana akarudi hiyo siku.
Oh, ni wewe.
Ni mimi tena msichana tumekuja na yeye hata leo.
Yuko hapa.
Ako hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Chochote kilichopotea kwako kirejeshwe leo, kirejeshwe. Kirejeshwe leo.
Nilipofika jana nyumbani, Pastor, ilikuwa ajabu. Tulilala, tulienda kwa nyumba, akaniambia mimi ni Muislamu. Nikamwambia haijalishi. Tulipoingia nikaomba, tukakaa, akatengeneza chakula tukakula, hatimaye tukalala. Ilipofika saa 9 wakati wa maombi, ilikuwa ya kushangaza sana kule nje. Mtu alianza tu kucheka, akacheka, akacheka na akaniamsha, akaniambia, sister, hebu amka. Nilipoamka nikasikia tu kwa mbali tu, nikasema ni mchawi kwa hii boma. Hakika pastor, ilikuwa ya kushangaza. Nikamwambia tufanye nini? Nikamwambia living water uko na? Akasema nikamwambia leta. Alipoleta tukajitakasa, nikaomba tu safari moja na huyo mtu akanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanyamaza tu hivyo. Huyo mtu alikuwa analia akanyamaza. Huyo mama akaniambia kweli, kulingana na maombi yako naona kweli huyo mtu amenyamaza tena acheki. Na alikuwa anacheka ni mtu ambaye aliyokufa na ni mwanamke. Aka kama hauna imani usiende kwa boma ya mtu. Tena kama hauna imani usijaribu kwenda kwa boma la mtu. Kwa maana kama angeniangusha hivyo na nistuke, lakini aliniangusha nikaanza tu kuamka na kuspray hiyo nyumba na kusema katika jina la Yesu Kristo mimi simuelewi, simjui, mimi nimekuja tu kwa hii boma, mimi ni mgeni. Akawa mama alisikia vizuri na ni Muislamu, anatoka mahali tulikuwa huko. Sasa nikasema Mungu wangu. Kutoka hapo tena nikarudi, nikapata watoto wangu, mtoto nilikuwa nimewacha kwa boma. Yeye ni mzima tu. Nikapata mbolea. Mtu akanitumia shilingi 2000. Nikajiuliza na hii shilingi 2000 nani amenitumia? Mimi maskini wa Mungu. Nikasema tu mimi maskini wa Mungu na ninatoka mkutano. Nikaenda nikanunua mbolea, nikaweka kwa mahindi yangu. Watu walikuwa wanacheka, mahindi yangu ilikuwa bado chini. Hakika pasta, maombi yako imefanya mpaka nyumba yangu ninaona kama kitu iko ndani.
Leo nitawaombea wengine na wao watakuwa na amani, watafanikiwa. Ubarikiwe.
Nyinyi nitawapa roho, mtakemea mapepo kule kwa nyumba, mapepo yoyote naokuja
mnaiangusha yote, mnaanza kusanya, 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 kusanya. Shika ndani ya moto Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, nashukuru kuna siku yenye nilikuja hapa na mama yangu na alikuwa amekalia hapo mbele na mimi nilikuwa huku nyuma. Sasa ukamuongelesha hapo, ukamwambia mama unaugua mauti. Na unajua huko nyumbani hata kuna kesi yenye umenisolvia huko nyumbani. Mamangu alikuwa mgonjwa, ukimwachilia na anakimbia na anataka kupotea, alikuwa kama mwendawazimu. Sasa vile nilisikia kanisa iko mahali hapa, nikakuja na yeye hapa. Huko nyumbani tulikuwa tumeshashikana, huyu ndiye anaroga huyu, huyu ndiye anaroga huyu kupitia kwa magonjwa ya mama. Lakini vile nilimleta mahali hapa, hakika vile ulimuongelesha, nilirudi nyumbani, mama yangu ni mzima, anafanya kazi zake. Pastor, narudisha shukrani kwa Mungu.
Sasa amepona.
Amepona mama. Pastor, nakurudishia shukrani, Mungu azidi kukutumikia, utukomboe huku kwetu. Tulikuwa tumeoza pastor. Kuna siku yenye uliniongelesha hapa kanisani ukaniambia ninaota ndoto mbaya. Siku hizi pastor ndio tunanyongana na hao wachawi nyumbani kwa ndoto. Nguvu yenye nimepata mahali hapa, nimepigana siku moja na mchawi mwingine kwa ndoto, kufika asubuhi wananiambia kuna mzee mwingine huko anaugua. Na tulikuwa tumefurugana naye usiku sana.
Anayesababisha wote ndoto mbaya, mpige, mpige. Upate nguvu, mpige,
Bwana asifiwe.
Uliza jirani yako unatoka hapo unaenda wapi?
Bwana asifiwe. Amen. Ninampenda Yesu sana. Yesu ni mwema. Mzee wangu aliniambia tuende New Life. Namuuliza tunaenda New Life wapi? Miaka 14 tulikuwa tujaitembea pamoja tukienda kanisa. Ninashukuru madhabahu haya kuokoa mume wangu. Saizi niko na amani. Tunatembea pamoja, tunaweza kula pamoja. Shuhuda ya pili, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shuhuda ya pili, msichana wangu.
Hawezi zaa. Nashukuru Mungu wakati pastor alisema tunaenda kubarikiwa na watoto. Hiyo wiki alikuwa Kitale, ilikuwa ngumu na walikuwa wamepanga nitatoka mission na maiti mbili. Nilitoka na mtoto wangu akiwa mzima na mjukuu mzima. Shuhuda ya tatu, baba yangu.
Sijasikia ya pili, sijasikia
Shuhuda ya pili, mtoto wangu alichelewa kupata mimba msichana wa kwanza. Ndugu za baba yake na mke mwenza wa boma alikuwa anasema huyu mtoto ni tasa. Akanitusi akaniambia mtoto wako hawezi zaa. Wakati ulikuwa Kitale na Mungu akanitendea maajabu. Akaniambia ninaenda mission na mtoto atarudi maiti na mtoto. Mtoto wangu alijifungua mtoto msichana ambaye ni Mama Christine. Tulitoka hospitali na upendo, wanaendelea na uzima. Nashukuru madhabahu ya Mungu. Shuhuda ya tatu, baba yangu mdogo wakati baba alikufa alikuwa anatusumbua, akasumbua mama yangu, tukahama katika boma, tukanunua shamba mahali pengine. Akachukua, akaenda kwa mganga akachukua dawa akasema nyumba yetu yote ikufe. Bwana asifiwe. Akatuchawi kabisa, akatuambia tutakufa na kichwa, astahili kutuona. Bwana asifiwe. Nashukuru madhabahu ya New Life. Haki Pastor, Mungu akubariki na akuinue. Saa hizi yako Referral Road wanaenda kuzika. Bwana asifiwe. Na ndugu yangu ambaye alishika ndugu yangu. Bwana asifiwe. Ndugu yangu ambaye alifungia rumandi akamwambia nataka ukufe ndani ya jela, nataka ukikufa wasikulete kwa hii boma ya ndugu yangu. Hakika ni mzima, bado ni mzima, miaka 4 ako na afya, lakini nashukuru Mungu amekufa akiomba msamaha akisema tumsamehe nyumba yetu. Asante Pastor, madhabahu ya New Life, Mungu akubariki na aendelee kusimama na wewe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa hapa Friday nikilalamika juu ya jino lilikuwa limefura kwa mdomo linaniuma sana. Lakini pastor alipoomba nikafika hapo kwa barabara nikapata mdomo imekuwa vizuri na shikashika vile nilikuwa nimefura sisikii chochote na nikapona hivyo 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 hivyo.
Hivyo hivyo.
Ya pili tena nilikuwa na mjukuu nilisema ako na miaka 2 lakini hali chochote. Chakula chake ni surungi siku yote usiku wote. Lakini tulifika kwa nyumba akaitisha chakula alikula mpaka nikafurahi. Bwana asifiwe.
Uliza jirani yako unatoka hapo unaenda wapi? Natoka hapo unaenda wapi? Kwani umerogwa na nani? Uliza umerogwa na nani? Yaani huyo mchawi amekuroga mpaka huwezi kutulia mahali watu wanazini. Mahali Yesu yuko huwezi kutulia. Huyo mchawi leo akate roho, akate roho.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi pastor, kuna siku nilikuja hapa Jumapili nikatoa sacrifice ya mkate na ukachukua mkate ukaweka kwa madhabahu. Ukasema hii mkate ache idai baraka zake mahali zilipo. Pastor, wakati nilitoka hapa, kampuni nilikuwa nafanya nayo nilikuwa na deni na wao. Walikuwa wamenifungia upande wa kulipa na till, wakawa wananiambia nikifanya payment natuma tu na send money na katwa pesa mingi zaidi kama shilingi 100, 200 kutuma, unakuta kwamba hata profit yenye umepata imeisha kwa transaction cost. Lakini wakati nilitoka hapa walikuja akaniletea mkate wakaniambia kuanzia leo tumefungua till yako, ulipe through till, hakuna kukatwa tena.
Ambia jirani tuko nyumbani, tuko nyumbani, tuko nyumbani.
Nikauliza mnamaanisha? Wakasema tuma pesa leo uone. Kweli nilituma pesa hiyo siku through till number, na sasa hivi naendelea kutuma pesa through till, hawanikati na waniulize deni, wanasema niko sawa.
So pesa yako inapatikana yote.
Yote.
Kwa sacrifice ya mkate ulionipa. Nakumbuka nilikuwa na mkate nikitafuta.
Mkate tu moja tu pastor.
Nilikuwa na mkate nimeshika hivi. Kama na mnanipea pesa ya mabati.
Hiyo siku hiyo.
Leo mko na hiyo pesa kweli? Kuja na hiyo ushuhuda kama hiyo.
Tuko nayo.
Mko nayo? Toa, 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 toa. Unasikia amekuja na ushuhuda kupitia hiyo. Haya. God bless you. Sura zimeishia hapo.
Ushuhuda ingine pastor. Ushuhuda ingine pastor. Nilikuja kuna mtu alikuwa ananidai shilingi 500 na nikamwambia tuongee tu tulipana, akasema hapana, lazima nikupeleke kwa polisi tuongelee huko. Mke wangu alikuwa ndiye anapika, ilikuwa saa 2. Nikaona wanaingia na polisi. Wananiambia bwana wewe ndio Boniface, nasema eh. Natakana kwa polisi. Nikasema ni sawa twende. Wakaniweka pingo, tukaenda mpaka kwa polisi usiku. Tulipofika huko, yule jamaa akasema hatuongei leo, naenda kulala, wewe lala hapa. Mbu sukumia hapo hivyo. Nikasema ni sawa. Wakaanza mbona unaitikia kila kitu? Nikaenda kwa seli nikalala huko. Asubuhi ikawa wakampigia simu akuje, sasa tuelewane. Wakati mimi niko ndani kule, mke wangu naye akakuja na uchao wake. Akawa amebeba uchao kwa mdomo. Akawa ndiye mwenye anaongea na huyo, mimi hata siongei na yeye. Wakauliza wewe nao, na akasema mimi ni mke wa Boniface. Wakaongea wakaongea, baba akasema simdai shilingi 500, mdai shilingi 3000. Huyu mama akasema nataka 3000, ati kidogo kidogo kuna jamaa wangu anachukua mandazi kwake, ni nachukua tu mandazi kwa kampuni. Nikampigia simu nikamwambia hello, sikuji saa hizi, nilishikwa jana niko ndani. Akaniambia mbona uko ndani? Nikasema nataka shilingi 3000. Akasema 3000 tu, nipe namba ya huyo. Akampigia simu akamwambia nakutumia 3000 na huyo jamaa atoke, asipotoka leo tena mpaka kotini. Huyo baba akasema 3000 tuma tu saa hizi nimwachilie. Akatuma pesa. Mimi nilikuwa ndani sikutoa hata shilingi moja kwa mfuko yangu, nikapatikana ya kwamba pesa imelipwa, mimi mwenyewe natolewa ndani. Polisi wananiuliza umeumia mahali popote? Kuna mahali popote tumekudhuru? Kama tumekudhuru mahali popote tusamee. Chakula tulikuwa tunakupea, ukosefu kweli? Wakaita mkanga akamwambia confirm kama mume wako ako sawa. Ako sawa kweli? Mkanga akasema ndio. Wakamwambia shika mume wako mkono, mtoke mkienda, hakuna tena kudaiwa. Alafu huyo jamaa akamwambia sasa wewe hatukupei shilingi 3000, tunakupea shilingi 500. Huyo jamaa akakataa akasema hapana. 500 namna gani? Tunakupea shilingi 500 kwa sababu hiyo ndio ulikuwa unadai huyu, ukakataa kwamba mtengeneze kule ukuja hapa. 2500 ni yetu sisi mapolisi. Yule jamaa akasimama akakwama kwa polisi akataka kutoka. Akasimama akasema akamwambia tukurudishe ndani ama namna gani? Akaamua akatoka akaenda polepole kama amejikunja akaenda kwake. Mimi nikatoka nikaenda.
Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri.
Ushuhuda bado pastor.
Bado.
Ushuhuda wa tatu, pastor, nilikuanga na mkorofishano kidogo upande wa mtoto.
Ngoja kama hujatoa ya tatu, si unisubiri nisalimie mama mke wako mchawi.
Amen.
Mama, ulifanya uchawi akaachiliwa. Uendelee kufanya huo uchawi. Uendelee kufanya.
Ushuhuda wa tatu, pastor, mtoto niliye na yeye mwenye nimeshika huyu, kulikuwa na ile mvutano ya kwamba sikai na yeye, mama yangu mzazi ndiye anakaa na yeye kwa sababu aliachwa na mama alikuwa anaona ya kwamba nikikaa na yeye na mke wangu hayuko safe, mara sijui atagonjeka. Pastor wa nyumbani anamtishia madha, anamwambia kuna mapepo tunaona kwa huyo mtoto, asipokaa karibu na nyumbani mapepo itampiga mtoto atakufa. Nikaambia mama hapana, mimi mmekuwa mkinitisha mtoto akitoka huko akirudi nyumbani akienda huko, hapana. Mimi saa hizi niko na kanisa na nitakuwa naendama na mtoto na mtoto hatagonjeka tena. Mama akaniambia kuanzia leo mtoto hatatoka hapa, ni wako lakini sikupei. Sikupei mtoto wako, mimi nakuamini. Nikamwambia mama, mama tena hiyo tena unataka kutupa tu maneno juu ya mtoto wangu? Nikamwambia hapana, nimekuomba tu, lakini kama umeninyima pia ni sawa. Sasa nikatenga siku moja nikaenda nyumbani. Nikamwambia mama nitakuja nyumbani kesho kuchukua mtoto. Sasa hiyo siku naye tena confusion nikawa sina fare. Nikaenda kesho kutwa. Kumbe kesho kutwa naye mama ameenda matanga mahali. Mimi